To my channel. And also press this bell icon.
Raila tibwim tibwim, Raila tibwim tibwim, Raila tiarara tiarara. Hey! Rest in peace, Your Excellency Raila Amolo Odinga. But my good people, sometimes kuna mtu anaweza akakufa, mkakaa chini mkajiuliza, mbona huyu amekufa na mbona huyu asingekufa? Kama sahii hapa mimi nafikiria hata ningeambiwa Bravo amekufa, Bravo rest in peace, singelia. I was to clap my hands, niseme good job, kufa wewe, kufa upotee kabisa, hakuna kitu umetusaidia, you just rest in peace. Ningesema kitu kama hiyo, lakini sasa ninangojea niambiwe Bravo amekufa na mavingumu yake, halafu nasikia Raila Amolo Odinga amekufa. But anyway, mambo ni mengi na mambo yanafanyika day in day out, mambo yanafanyika. Sasa wa Kenya wengi sana wanaomboleza. Ukiangalia duniani kote, yani Kenya yote, uangalie kutoka Kisumu uende Mombasa, uende Kilifi, uende Nairobi, enda mpaka Nyeri, kila mahali people are crying, watu wanalia kwa sababu Raila amekuwa kiongozi, amekuwa mtu shupavu, amekuwa mtu mwenye amejikakamua katika kisiasa, na kile chenye amefanya, by the way, kama kuna mtu mwenye amewahi fanya kazi kubwa hapa Kenya, tunaweza tukasema ni huyu mzee. Kuwa in opposition kwa zaidi ya miaka 20, uko tu opposition, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, making sure that mambo yanaenda sawa is not easy. Mimi hata nilikuwa nangojea niambiwe mtu kama Bravo, wale watu wenye ni magaidi, wale watu ambao wanatumia mauchawi majini, wale watu wenye hawataki watu wengine waendelee, niambiwe mtu kama huyo amekufa. I was to be happy. Hata nashangaa, unajua saa hii wakati mtu amekufa ndio sasa kunatokelezea mambo mengi sana. Ukitulia kidogo hivi unasikia huyu amesema hivi, ukitulia kidogo, oh, kumbe hili lilikuwa hivi. Sasa misemo ni mingi, ya kusemwa ni mengi, ni lazima uwe makini unachokisikiliza ambacho mtu anasema ni nini. Manake kama kawaida sisi kama binadamu, hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema yeye ako 100% perfect. Hiyo kitu hakuna. Kama kuna mtu anaweza akakudanganya namna hiyo, already huo ni ukora na ashakudanganya. There is nobody who is 100% correct. That is a fact. Hata Raila Amolo Odinga amekufa, alikuwa na mazuri yake. There are some things ambazo amefanya vizuri. Hata sasa hivi tunacheka tunasema wow, this is because of Raila Amolo Odinga. Kwa mfano, multi-party zikakuja nchini Kenya sasa. Tukawa sasa kuna chungwa, kuna nini, kuna PNU, kuna yani sikachaa. It is because of Raila Amolo Odinga. Alipigana na mambo yakawa yako sawa. Hatuwezi tukakataa kile kitu ambacho mtu amekifanya ambacho ni kizuri, amepigania kwanza constitution yetu hapa. If you remember well, mimi nilikuwa shuleni hizo siku. Kati nilikuwa nimeona kati ya ndizi na chungwa mambo ikikaa magumu sana. Huyu mzee aling'ang'ana mpaka ikafika mahali imefika. So kwa kile kizuri ambacho amekifanya Raila Amolo Odinga, we need to appreciate na tumwambie yes, kile chenye amefanya kizuri ni hiki. Japo of late Gen Z walikuwa wameanza kukasirikiana na yeye kwa sababu they said amewabetray, lakini kivyake yeye ukiangalia from the other side ya yeye vile alikuwa anafikiria, kuna mahali alisaidia. But anyway, mimi to my thinking nilikuwa nakaa tu hivi nafikiria, ukiambiwa kama kuna mwizi hatari mahali fulani, mtu kama Bravo amekufa sasa, unakaa hivi unasikia amekufa, haya wacha afe kabisa, unamwambia rest in pain. Hata kuna haja ya kumwambia rest in peace.
Maana ni mtu ambaye anasumbua, ni mtu ambaye watu wengine hawalali kwa sababu yake. Lakini sasa hii dunia penye inakuanga, huwa mimi nashanganga. Unapatanga watu wale wazuri ndio wanakufa, wale watu ambao ni wabaya wanabaki. Kama niliona mwingine anasema katika mitandao hivi hivi nikipita pita, nikasikia mwingine anasema, Baba Mungu, mbona umesahau? Hatukuwa tunataka uchukue huyu ambaye ni Raila. Hatukutaka uchukue huyu, tulikuwa tunataka uchukue huyu mwingine hapa. Mnamjua mwenye alikuwa anamaanisha ni nani? Akasema sisi hata tulikuwa tunaomba sana uchukue huyu mwingine, upande huu mwingine, tufurahi, maana ametufinya, ametukalia, hata hatuwezi kukula mkate asubuhi kwa sababu yake. Huyo ni mtu alikuwa anaongea, sio mimi. Nikaangalia nikasema, ai, hii dunia inakuanga aje? Kama umefanya wema, by the way ndio ile unaambiwa tenda wema nenda zako. Wewe fanya tu kile kitendo ambacho ni kizuri, na matokeo ya hicho ambacho umekifanya ndio yatakayo tathmini wewe utakuwa wapi utakapokufa. Watu watapokelea vipi hiyo kifo yako. That is why unaambiwanga hata matanga ya mtu huwa anayatengeneza wakati yeye bado yu mzima, yuko hai, ndio unatengeneza matanga yako. Ninapozungumza kuhusu hilo, inanikumbusha wakati yule alikuwa anaitwa yule chairman wa IEBC Chebukati alipokufa. You cannot compare kifo chake vile alikufa na kifo cha huyu mzee Raila Amolo Odinga. You cannot. Kenyans were all over laughing, wakisherehekea, wakifurahia kwa sababu ya kile kitendo ambacho alikifanya. Japo it's not confirmed that alikifanya, lakini according to Kenyans waliona kweli hii kura hii haikutangazwa vile ilikuwa inafaa, so kukawa na crutch. Watu wengine wako kule wanalia, but others are somewhere celebrating. Unashangaa hii Kenya iko namna gani? Lakini badala watu basi waache hata familia ilie imourn kifo cha mpendwa wao, lakini watu wako somewhere else wanafurahi. Wengine wanasema leta pilau, leta nyama, tunataka kukula, tumekuja matanga, matanga si yako. Sarakasi kama hizo. But kwa huyu mzee ukiangalia the motion all over the country, people are mourning, watu wameinua matawi, watu wanalia. For sure you can feel there is something ambacho kimewakuta hawa watu. They are not too, yani si hivi hivi, there is something ambayo imewatisha na imewastua. Anyway, mzee Papa Raila Amolo Odinga, rest in peace. Kwa yale mema ambayo umefanya, wema wako, wema ambao ulikuwa umeufanya utakufuata. Na kwa wale ambao wanaweza wakaanza purukusani za hapa na pale, sasa mzee Raila Odinga amekufa. Sasa ni mkufi. Hakuna kile kitu ambacho unaweza ukasema eti Raila sijui alifanya nini, sijui. There is nothing he can change. Kile ambacho alikuwa amekifanya angali hai ndicho hicho. For now, kile ambacho tunaweza tukamsema tukamwambia is rest in peace, Raila Amolo Odinga.